181, 181. Tazame kule mbele.
Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Tuamini Mungu wetu atafanya kazi ya kufukuza mashetani. Kumiliki, tutashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi. Bwana wabariki sana. Basi acha tuende mara moja kwa vipindi vya kusikiliza waimbaji, ni wengine wainjilisti wakubwa. Basi kwaya itaanza ya Glory Choir na Full Gospel itafuata. Karibu kwa nyimbo mbili mbili.
Wakaa milele daima. Amen. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
aliye
Sitategemea mwanadamu ambaye hana msaada wowote.
ambaye Kinga yangu
Kinga yangu na ngao yangu Ni Bwana Yesu, nitamtazama.
ni Bwana. Msaada
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sitategemea mwanadamu ambaye hana msaada wowote.
Kinga yangu
Kinga yangu na ngao yangu Ni Bwana Yesu, nitamtazama.
ni Bwana.
Mshukuru Mungu mwenye amenipa kibali tena kusimama mbele ya hekalu lake, mbele ya kanisa la Mungu. Amen. Na ninashukuru baraza la wazee kunikubalia au kuniteua kwa siku ya leo kusudi tupate kuzungumza na kanisa la Bwana. Mungu awabariki. Haleluya. Mnajua mara nyingi mimi sichoshe wala sikawii. Natumia muda wangu kama jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tufuatane vizuri, baadaye usije kusema huyu mhubiri mbona amefanya haraka. Nataka saa 9 niwe nimeshamaliza. Nitumie dakika 22 tu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno letu au shijia ya neno tunalo leo, tunaenda kuangalia neno vitu viwili. Msinishangae kwa sababu ni neno nimepewa. Tunaenda kuangalia vitu viwili: kutokuamini, na neno la pili tunaenda kuangalia mtoto anayezaliwa nje ya nyumba au nje ya ndoa yukoje? Mungu anamshikilia aje? Au Mungu anamwangaliaje? Au Mungu anamjua kijinsi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko wengi tunapewa ahadi lakini hatushikilie ahadi. Shetani anarudi kutusahulisha ile ahadi tumepewa na Mungu, tunaisahau, tunaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Wasomaji, shikeni Biblia zenu. Mwanzo sura 21. Tunaanza mstari wa 5, na msomaji nitaomba twende taratibu kwa sababu nataka watu wote wasikie na waelewe. Sitaki twende haraka, lakini najua hii dakika 22 nimesema nitaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 21 tutaanza mstari wa 5. Karibu msomaji.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Amen.
Amen.
Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu, sababu Ibrahimu alikuwa bado hajapata mtoto, na mpaka ikafika muda akawa na miaka 100. Katika miaka 100 bado hajawa na mtoto, na ndipo alizaa Isaka. Lakini alikuwa na ahadi yake Mungu alimupa. Amen. Mungu alikuwa ameshamwahidi Ibrahimu utazaa mtoto, kwa sababu Ibrahimu aliwahi kujuta akasema, sasa Mungu wangu, hawa wafanyakazi wangu ndio wenye watarisi mali yangu au urithi wangu. Mungu akamwambia, hapana Ibrahimu, atakayerisi urithi wako ni mtoto utakayemzaa ndani ya tumbo lako. Amen. Tukirudi nyuma katika miaka hii ya mbele, bado Ibrahimu hajaeneza miaka 100, angali na miaka 70 kama na ngapi hivi, bado mpaka siku hizi alikuwa bado hajapata mtoto. Sara akakata tamaa ya kuzaa.
Ibrahimu, ninaomba kwa sababu naona kwamba sitazaa tena. Chukua kijakazi wangu wende ukae naye, tuangalie kwamba Mungu anaweza kutupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni njia ya kukata tamaa. Hii ni njia ya shetani kukunongezea mtu kwa kumkatisha tamaa aache ahadi Mungu amempa. Na ni wengi tunakata tamaa, tunatupa ahadi yenye Mungu ametupa. Amen. Ibrahimu alikubali, akachukua kijakazi wake, akaenda kalala naye, akazaa naye mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyuma ya hii kuzaa huyu mtoto, kumbuka kwamba Sara ndiye amemupa ruhusa ya kwenda kulala au kukaa na huyu kijakazi wake. Kijakazi alipopata mtoto akaanza kumdharau Sara. Amen.
Amen.
Alipoanza kumdharau Sara akaanza kuumia. Hakukumbuka kwamba yeye ndiye alimupa ruhusa mume wake. Hakukumbuka kwamba huyu mtoto japo amepatikana ni ruhusa kutoka kwake. Ilifika muda Mungu naye akamkumbuka Sara, akazaa mtoto Isaka. Amen. Katika uzee ameshakata hata siku za kuzala zimeshakatika. Unajua Mungu anakata njia pasipokuwa na njia. Mungu anatenda maajabu katika muda wake. Unapokuwa na ahadi, subiria kama jinsi umepewa ahadi ile. Usikate tamaa wala usimshurutishe Mungu kwamba kutendee hiyo ahadi kwa sababu amekupa ahadi. Subiri muda wake ufike. Subiri saa zake zifike. Subiri dakika zake zifike. Atatenda. Sara alipopata Isaka aliwaza, sasa mimi niko mzee, watu watanishikaje? Au watu watasema nini? Si watanicheka? Nimezaa niko mzee. Amen.
Amen.
Hapa kitu kilifanyika. Ibrahimu ilifika muda mpaka akasema kwamba hata sasa niite watu nifanye sherehe. Ibrahimu aliita watu wakaja, akafanya sherehe. Na alipofanya sherehe, mtasoma mshuke mpaka mfike hata 7. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi msomaji anafika 7, lakini mtashuka mpaka 7.
Tunaendelea na usomi. Ile vesi yake ya 7 inasema, akasema, nani angemwambia Ibrahim Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. 8. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu aliitisha watu akafanya karamu, ni sikukuu kubwa kwa sababu amepata mtoto. Na amepata mtoto kutoka katika ahadi ya Mungu aliyompa. Na ndiyo mtoto atarisi ulisi wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika karamu hiyo au katika sikukuu hiyo, msomaji tusomie 9 hiyo.
9 wala kenda inasema, Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Mumisri Pamoja na mwanangu Isaka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika karamu hiyo mtoto wa kijakazi alicheka. Alipocheka hasira ikamjia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake mna hasira kubwa sana, sijui ni nini. Inatakiwa mwe mnajizuia kwa hasira, kwa sababu hasira ina hasara. Amen.
Amen.
Hasira ina hasara. Unapopelekea hasira jinsi ilivyo, utakuta umefanya vibaya. Sara aliamua kuambia Ibrahimu, fukuza kijakazi wako na mtoto huyu watoke humu. Amen.
Amen.
Sara, sijue kama hii ilikuwa ni uamuzi wa Sara au ilikuwa ni uamuzi wa Mungu kupitia katika Sara. Mnasemaje? Ilikuwa ni uamuzi wa Sara? Ni kweli? Mimi sikubaliane nalo kwa sababu ulikuwa ni uamuzi wa Mungu. Tusome 10 hiyo, tusikie sasa.
Tunarudi tena pale kukumi, inasema kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, 11 sasa. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. 12. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. 13.
Achia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia? Ilikuwa ni uamuzi wa Sara eh? Sio uamuzi wa Sara. Sara alitumiwa na Mungu ndani yake. Mnasikia hata Mungu amekubali kwamba Ibrahimu, sikia na ukubali uamuzi wa Sara. Na Ibrahimu alifanya hivyo, alimfukuza kijakazi wake na mtoto wake watoke waende, kwa sababu mtoto huyu alikuwa sio mtoto wa agano la Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na agano na Mungu kwamba atampa mtoto. Sasa huyu mtoto amepatikana kinyume cha agano ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mungu aliamua akamwambia Ibrahimu, kubali agano au neno lote Sara analokuambia, fukuza mtoto atoke katika nyumba hiyo, kwa sababu sio mrithi wa mali zako. Alikuwa sio mrithi wa mali za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukeni kwamba unapozaa nje, unazaa mtoto nje ya ndoa, jua kwamba huyu mtoto, jamani, Mungu anamkubali eh? Mungu anamkubali?
Mungu hana tatizo na mtoto.
Siulize wewe, hawezi kabisa.
Huyo mtoto. Sasa kwa nini unabagua? Unatoa ruhusa wewe mwenyewe, mume wangu, nenda ukalale na kijakazi kule, uangalie kama unaweza kupata mtoto. Na baadaye unarudi unasema kwamba mama huyu na mtoto wake mfukuze tu atoke katika nyumba hii. Wamama mpo? Ni vizuri. Jua kwamba unapofanya hivyo ni dhambi kubwa unafanya mbele za Mungu. Japo Mungu alikubali kwamba anaambia eti kubali maneno yote Sara anayokuambia uyafanye. Lakini nyuma Mungu alirudia akasema kwamba hata huyu mtoto anatoka katika nyumba hii, nimeenda kumfanya taifa kubwa huko. Amen. Na taifa hili kubwa na ndilo liko linarudi kufanya vita ndani ya Israeli. Na mtoto huyo unayemkataa ndani ya nyumba yako utakuja kumkumbuka nyuma, na ndiye unajenga chuki ndani yake. Atakuja kukukataa wewe mama, kwa sababu umemtesa. Amen. Unamtesa. Sasa wamama au wababa, sisi sote kijumla, dhambi ni mbaya, sio nzuri. Tuache kutenda dhambi, tuache kutenda dhambi ya uzinifu. Wengi wa baba tuko tunazaa watoto nje, tunadhani kwamba tunafanya vizuri. Sio vizuri, unafanya vibaya sana. Ni dhambi. Kumbuka kwamba hiyo dhambi unayoifanya itakufuatilia paka, kwa sababu huyu mtoto anayeteswa ni kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nabaki na dakika 4. Amen. Tumishi, tuangalie Yakobo. Yakobo sura yake ile ya kwanza na mstari wa pili. Soma hizo sura mbili tu tumalize.
Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa pili. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mukiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapojaribiwa, mimi nasemaga majaribu ni mtaji kwa binadamu, kwa yule anayetambua au kwa yule anayejua, kwa sababu kuna majaribu mengine hata Mungu mwenyewe anaweza kuyaachilia kusudi ya kufikie wewe. Angalie imani yako jinsi inavyosimama. Amen. Japo Ibrahimu alikuwa na ahadi, Mungu aliachilia, lakini Sara hakufanya imani ya kusema kwamba jue kwamba hii ni jaribu. Hakukumbuka kwamba Sara, mimi nina ahadi nimeahidiwa na Mungu, acha nisubiri. Lakini alijikuta anaangukia katika majaribu. Amen. Kumbuka kwamba unapojaribiwa na unaposhinda majaribu, jua kwamba ni taji umevikwa au umepata katika maisha mwako. Ni lazima tuwe na subira na tuwe na imani kwamba hiki tunachoambiwa au tunachokisubiriwa kitatendeka tu. Nina shemeji yangu alikuwa na miaka 14 na mke ndani ya nyumba, bado hajazaa na mtoto.
Ana kijana, mtoto kijana mwanaume mzuri tena